Spika, mimi nitaangalia mada kwa hiyo dakika yangu 3. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hii pikipiki yangu. Uweze niambia sahihi kitu inifanye ndugu yangu akuje chukue pikipiki yangu kama nani? Sasa hii pikipiki yangu kitu kinifanyikia, ule mtoto yangu ndiye anafaa kufanya nini? Achukue pikipiki yangu.
Achukue. Achukue.
Hiyo ni ukweli. Ndugu yangu mwenye ako kando. Unaona? Wewe nani amekwambia? Nani amekwambia? Ngoja. Nani amekwambia? Nani amekwambia kama ule baba yako mwenye amekuzaa ndiye amemzaa? Nani amekwambia? Sisi tunaitana tu mandugu.
Mama mwingine.
Lakini mama yetu ndiye amejua baba yetu.
Eh.
Mnaweza kuwa vijana 10 kwa nyumba.
Lakini baba ni tofauti.
Na baba mwenye amepeana mimba hapa na baba mwenye amepeana mimba mwingine ni tofauti, tofauti.
Ni tofauti. Eh.
So mimi sasa hii kitu kinifanyikia, pikipiki yangu ni ya mtoto wangu.
Mtoto yako wa kwanza.
Nimejaribu kuambia Oburu hivi. Mwenye anafaa kucontrol hiyo nyumba sasa hivi wakina Winnie na wakina Raila Junior.
Raila.
Sio Oburu. Wakati Raila alishikwa 7 years na yeye alikuwa nje.
Alikuwa akiendesha mandege.
9 years. Yaani mtu ameshikwa 9 years bado unakuja kuchukua mali yake. Na wewe ulikuwa nje.
Na alikuwa akiendesha ndege.
Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Wakati hiyo ulikuwa dance bomb dombolo ya Yesu. Mr. Speaker, it's very painful. Familia ya Raila ndio wanafaa kucontrol vitu za kwao, vitu za nyumba yao. Na mimi nimesema hivi Mr. Speaker. Naona mjaluo wetu mmoja amejitokeza kutuaibisha zaidi. Kuna mjaluo mmoja amejitokeza kuaibisha wajaluo wote. Oburu Odinga. Aibisha wajaluo kabisa. Amepewa microphone mbele ya Ruto ambaye ni rais. Oburu anaita Ruto Mr. Speaker sir. Sasa wacha Oburu aibishe Wajaluo, aibishe Wajaluo. Kama unataka kuaibisha Wajaluo, aibisha Wajaluo. Watu wengi wamekuwa wakijua Wajaluo wamesoma. Wajaluo ni madaktari, Wajaluo ni maengineer. Kuita tu president, Mr. President, unaitana Mr. Speaker sir. Sasa wewe unakaa aje? Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela?
Pengine
Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti.
jela nani anaenda kufunga?
Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti. Wakati Kalonzo alikuwa kwa uongozi alijenga nini?
Jela.
Sasa hii Oburu anataka power, anaomba nini?
Jela.
So Oburu na Kalonzo wanafaa washikwe wote waende
Waende kwa hiyo jela, wa upgrade wafungwe.
Before mtu ashikwe kwa hizo jela. Wewe unataka power, which means unataka kuiba power, ndio watu wako wameiba nayo, wakipelekwa jela wakae comfortable.
Wakae huko.
Walale vizuri. Oburu, sisi tumekupeleka pale utetee wananchi. Omba dawa kwa hospitali. Omba maendeleo za barabara za Nyanza. Omba hata training camp ya polisi ijengwe pale Nyanza. Alafu wewe unaomba Ruto mbele ya Ruto, unaomba jela mzuri Nyanza. Hiyo jela mzuri unataka nani ashikwe kwa jela mzuri?
Anataka wafungwe.
Nani ashikwe kwa jela mzuri? Zile jela zikuwe tu zile jela.
Jela iko sawa.
Kwani sisi tumekwambia tunataka kuua watu upeleke jela?
Wanataka kufunga
Wakati Wajaluo walikuwa wanaenda maandamano walikuwa kushikwa, sasa hizi wanakaje? Mr. Speaker, nikimaliza kwa dakika moja. Leo hii naomba Mr. Speaker, mimi kama wa Kisumu nishukuru ule ambaye alinipea pikipiki. Saa zingine mtu akifanya mzuri unashukuru. Hakuna mwenye anaweza shukuru na kitu, sina kitu. Naweza shukuru tu na media. Niambie Pastor John CW jinsi ambayo ulinisaidia. Naomba Mungu akuguze tena usaidie tena watu wengine zaidi. Hiyo ndio kenye naweza kuomba. Na sasa hapa Jacaranda hata huyu spika yetu hana kitu. Hata yeye ukikuja ongeza hata watu wawili, hata huyu spika pia apate ka kitu. Watu wengine wapate ka kitu, fungulia watu biashara. Pastor, tunakukaribisha bado kwa hii bunge.
Kwani anano
Usiende usahau pasta yetu.
kama wana
Mimi nimeshukuru sana wewe, najua hauna ndugu yangu, wewe pia hauna. Mimi najaribu kuambia Pastor John CW. Pastor John CW alisema bado anatarajia before 2 weeks iishe, anataka kuja hapa Jacaranda, na akikuja kuna maendeleo ambayo atawacha hapa yeye kiyeye.
Makofi bwana, makofi.
Karibu sana pasta, na Mungu akubariki. Asante sana.